Wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila kitu chake ni sababu ya moyo kuhuika. Kwa ufupi tu nizungumze, lakini nitakachokizungumza ni hivi kwa ufupi wake, ili tukitoka hapa tujue huyu mtume hayupo katika mawalidi tu peke yake. Mtume yupo nyumbani, mtume yupo barabarani, mtume yupo katika simu yako smartphone, mtume yupo katika Facebook, katika YouTube. Sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo kwenye familia yako. Maana yake kila kile ambacho utakachoshikamana na mafundisho ya mtume wako Mtume Muhammad, ujue hiyo ni moja kwa moja umetoboa, ni sababu ya moyo wako kuhoika. Na hakuna kitu kizuri kama moyo kuhoika. Moyo ukishahoika utapenda sala, kuswali kwa wakati. Moyo ukihoika utampenda mwenzako Muislamu, awe ndugu yako asiwe ndugu yako. Moyo ukihoika hautosema vibaya Muislamu mwenzako, hautamzungumza vibaya yoyote binadamu aliyekuwa kiumbe kama wewe. Moyo ukihoika tutaijua au utaijua ladha ya kusoma Qur'an. Moyo ukihoika unakuwa hauna madudu madudu ya kuwahusudu watu, wala kuwekea mafundo na nyongo watu, wala kuwekea bifu watu. Moyo unakuwa umehoika, na kwenye moyo anakuwa Mwenyezi Mungu na anakuwa mtume wetu Mtume Muhammad. Ili haya yapatikane, lazima tuwe na alaka, tuwe na mahusiano na mtume wetu Mtume Muhammad. Na ndio maana tukasema mtume hayupo katika maulidi peke yake, tutachelewa. Tukisubiri mpaka maulidi na maulidi ndio tuende kwenye maulidi tumjue mtume, tutachelewa. Lakini kuna watu wanaishi na mtume na wanatembea na mtume na majumbani kwao wanalala na Mtume Muhammad. Akilala analala na sunna ya Mtume Muhammad. Hata ile ukasema bismika Allahumma ahya wa amutu, wewe umelala na mtume. Hata pale unapokula ukasema Allahumma barik lana fima razaqtana warzuqna khairan minhu, umekula na mtume. Hata pale unapovaa nguo ukasema alhamdulillahi alladhi kasanihi ma awari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati, na mtume. Unapotoka ukasema bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, upo na mtume. Ndio maana tukasema mtume upo naye sehemu yoyote, shida tu katika alaka na huyu mtume. Tukishapata ladha ya moyo kuhoika, ndo tutamshiba mtume. Tutaona ladha katika mafundisho ya mtume, sunna zake na kuendelea. Tutapata vipi moyo kuhoika? Kusoma Qur'ani kwa wingi, majumba yetu yajae nuru ya Qur'an, yasijae mambo ya simu, yasijae mambo ya kanawati, yasijae mambo ya screen, yasijae mambo ya YouTube, mambo ya uchafu chafu. Nyoyo hazihoiki, hatutapata ladha abadan abada. Lakini kila kitu cha mtume ni moyo unahoika. Ndio maana maswahaba walivyojua hivi, angalia katika vita ya Uhud, ridwanullahi ta'ala alaihim, shaa alkhabaru annahu sallallahu alayhi wasallam qad mata wa kusira rubaiyatuhu wa juriha jabinu. Riwaya inasema hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam bapa lake la uso lilipasuliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam meno yake manne ya mbele yaling'olewa. Ikaenea habari Mtume Muhammad amekufa. Fa awwalu man ra'ahu kana Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Wa kwanza kumuona Mtume Muhammad alikuwa ni Malik, baba yake Saad. Alipomuona Mtume akamfuata Mtume haraka haraka. Wakati huo Mtume anavuja damu katika bapa la uso. Akalishika lile bapa la uso wa Mtume Muhammad, akalifyonza ile damu. Wakati huo ana kilemba, wakati huo ana kanzu yake. Hajachukua kilemba akaweka katika paji la uso akaushe damu, hapana. Wala hajachukua kanzu yake akafuta. Alichukua mdomo wake akaifyonza damu ya Mtume Muhammad, akainywa. Sio alitema, akainywa ikaingia ndani ya mdomo wake. Faqala sallama hina mtasahu wazdaradahu man sarra an yanzura ila man la tamassahu an-naru falyanzur ila Malik ibn Sinan. Mtume akasema maneno, mtu ambaye anataka kufurahishwa kumjua nani mtu wa peponi amwangalie Malik ibn Sinan al-Khudri. Kanywa damu ya Mtume, lakini damu ni najisi. Barakatul Habashia alikunywa mkojo wa Mtume Muhammad. Ni khilafu tu nani aliyekunywa, ni baraka gani? Baraka wako wengi, lakini kauli sahihi ni Barakatul Habashia, yule wa Ethiopia. Angalia katika Shifa, angalia katika Sira ibn Hisham, yeye ndo aliochukua mkojo wa Mtume akaenda pembeni akaufyonza wote akaingiza ndani ya tumbo lake.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita, njoo, umepeleka wapi ile haja? Akamwambia nimeiweka sehemu ambayo hamna mtu anayejua ya Rasulullah. Akamwambia Baraka, wewe mtu mzima, sema umeweka wapi bana? Mtume kashajua akapeleka wapi ile haja. Akamwambia kuna sehemu nimeficha. Mtume akamwambia, maneno yake akamwambiaje? Akamwambia lantalijan nara batnuki, hautoingia motoni. Kwa nini nayazungumza haya? Walijua kwamba kila kitu cha mtume ni hayatul qalbi, moyo unahoika. Sio damu yako na damu yangu ni najisi. Damu ya Mtume Muhammad sio najisi, mkojo wa Mtume Muhammad sio najisi. Tulabu ilmu wenzangu mpo, angalia katika Mughni al-Muhtaj, Imamu Tirmidhi, Imamu al-Baghawi, Qadhi Iyad, wa amma fadalatuhu sallallahu alayhi wasallam fatahira, haja za mtume ni tahara, sio najisi. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu cha mtume kinakufanya wewe ukapanda daraja kwa Allah. Chochote, funga ya Jumatatu na Alhamisi ukafunga, moyo wako unahoika, unapata thawabu, moyo unahoika. Moyo ukihoika, unamjua Mungu, unampenda Mungu na unampenda kidhati huyo Mtume Muhammad, na unakuwa na alaka na mahusiano na huyo Mtume Muhammad. Ukifanya hakika baada ya kuita magoma nyumbani kwako mazejele, ukaifanya hakika kumfanyia mwanao, alghulamu murtahinun biaqiqatihi hatta tudhbaha anhu yawmu sabi'i wa yuhlaqa ra'suhu wa yusamma. Hiyo hakika unapomfanyia mwanao ni sunna ya Mtume Muhammad. Huyu mwanao anakuja kukuombea siku ya Kiyama. Ndo maana ya hadithi Imam Ahmad alivyosema, maana yake yushafihu yauma alqiyama, mwanao atakuombea. Imam Al-Khattabi akasema kama hujafanya hakika, la yashfa huyu mtoto, la yashfa fi walidayhi, hata kuombea siku ya Kiyama. Maana yake unapomfanyia mtoto hakika unapata faida duniani na moyo wako unahoika kwa sababu umetekeleza sunna ya Mtume Muhammad. Tunamjua Fadala, nimalize. Siku moja alikuwa anazunguka Kaaba, Fadala ridwanullahi ta'ala alaihim, Fadala bin Ubaid, lakini ana lengo lake anapoizunguka Kaaba. Hazunguki kwa sababu ya ibada, anazunguka kuna kitu anataka mfanyie kibaya Mtume Muhammad. Alipokuwa anazunguka anazunguka anazunguka, Mtume akamwangalia, alafu akatabasamu. Akaendelea Mtume kuzunguka, akaenda Mtume akamwangalia tena, alafu akatabasamu. Mara ya tatu akamwangalia akamwambia, ya Fadala, madha tuhadithu bihi nafsak, nafsi yako unaiambia nini Fadala? Fadala akasema la shay, inni adhkuru Allah, mimi namtaja Mungu. Kumbe kaliweka jamvia lake, anataka amvizie Mtume tu, akiwa amezubaa amchome nalo lile jamvia. Mtume kashajua kupitia ilmu rabbani, kupitia fuyudati ilahia, mmiminiko wa baraka wa Mungu kashampa tayari, kashajua huyu anataka kufanya nini. Akazunguka, alafu akaenda kwa Fadala, akautoa mkono wake Mtume Muhammad akauweka katika kifua cha Fadala. Fadala anasema fawadaa yadahu ala sadri fasakana qalbi fawallahi ma rafaha hatta ma khalaqa Allahu shay'an ahabba ilayya minhu. Ule mkono hayatul qalbi, kila kitu cha Mtume ni sababu ya mtu kuhoika moyo wake, sio sunna tu. Tumemkosa, alikaa na watu, lakini sunna zake zipo leo, zitatufanya sisi tuwe na alaka na Allah. Fadala anasema Mtume akaweka mkono wake kwenye kifua changu, fawadaa yadahu ala sadri fasakana qalbi, moyo wangu ukatulia. Wallahi ule mkono hajaunyanyua hata ma khalaqa Allahu shay'an ahabba ilayya minhu. Aliponyanyua tu, hakuna kitu ninachokipenda na hakuna yoyote ninayempenda kama Mtume Muhammad. Nini kilichofanya hivi? Almustashfa almuhammadiya huwa yadun, mkono kauchukua Mtume kamweka hapa, ndio hospitali ya Mtume Muhammad. Hajamchoma sindano, hajamcha dripu, kachukua mkono kamwekea pale pale kila kitu. Baada ya hapo Fadala kuoneka moyo wake ushakuwa msafi, akawa anaondoka anaenda nyumbani kwake. Kuna mwanamke mmoja akatokea akamwambia, halumma ya Fadala, kama walivyokuwa leo baadhi ya mafidhuli makhabithi wanakaa na wanawake kwenye magenge, basi stori za kipuuzi za kijinga. Mtu ana mkeo nyumbani ndio kama geto au ndio kaa kwenye vijio anaongea na wanawake, wala mwanamke sio ndugu yake wala sio maharamu yake. Fadala akaitwa, alikasemaje? Akasema qalat halumma ila alhadithi faqultu la ya aba alayki llahu walislamu laula raaiti Muhammadan wa qabilahu bilfathi yawma tukassaru alasnamu la raaiti dina Allahi adha والشرك يغشى وجهه الإظلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صلى الله على سيدنا محمد.